Kuna watu walikuwa wanafuga vipepeo hapa, wanachukua vipepeo, wanazalisha mayai, mengine wanayaachia yanaingia kwenye msitu huu. Yale yanayobaki yanakuwa kiwavi, akifika kwenye bupo wanasafirisha. Kule Ulaya wanakouza kinakaa siku 20 kinapoteza maisha kwa sababu ndo lifespan yake. Na wale waliokuwa wanazalisha vipepeo walikuwa wanafanya kazi vile vile ya kutunza misitu, sababu kipepeo hakiwezi kuzaliwa bila kuwa na miti. Kwa hiyo tumeagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kurekebisha katazo lile la wanyama hai, kwa maana ya chui, twiga na wanyama wengine, kuondosha vipepeo ili kuweza kuleta tija kwenye msitu huu.
Kwa hiyo tunapokea hayo na tutafanyia kazi. Serikali yetu ni sikivu, tunaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaamini kwamba jambo hili litafanyiwa kazi na bunge kwa wakati wote limekuwa likishauri na kuelekeza serikali katika masuala mbalimbali. Msitu huu ni moja ya vivutio duniani ambavyo wanasema vivutio mahususi ambao ni hotspots 25 duniani, na huu ni mmojawapo. Una bioanuwai ndwele, wanasema endemic, ambazo zinapatikana hapa peke yake.
Mimi kama mkuu wa wilaya ya Muheza, jambo ambalo limenifurahisha sana na nadhani kama wananchi wa Muheza watalisikia watalifurahia ni swala zima la vipepeo. Vipepeo kwa Muheza, kwanza ukiachia kwamba inaingiza mapato katika serikali, lakini ni shughuli ambayo ilikuwa inafanywa na wana Muheza na watu wa msitu wa Amani. Ni jambo ambalo lilikuwa linawasaidia kiuchumi, lakini bado linatupa sisi mapato kama serikali. Kwa hiyo kama kamati ya bunge ilivyoliona ikalitolea maelekezo na serikali ikilifanyia inavyotakikana, sisi watu wa Muheza tutafurahi sana sana sana.